Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Kalima Story pamoja na Zari the Boss Lady. Jana Zari the Boss Lady bana aliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unawahusu Hamisa Mobetto pamoja na Fahyvanny. Kupitia ujumbe ule ambao aliandika yeye aliweza kutangaza tangazo lake la Kisoft. Lakini kwenye ile tangazo lake akawa ameweka kijembe kwenda kwa mwanadada Fahyvanny pamoja na Hamisa Mobetto. Ujumbe wenyewe wa Zari the Boss Lady ulikuwa unasomeka kwamba mchongo uko hivi, mchongo uko hivi, sabuni ya unga Krisoft ndio suluhisho letu siku hizi, hatuendi kuwaloga tena waume zetu. Tunakumbuka Hamisa Mobetto sio kupata skendo ya kwamba anaenda kwa waganga ili aweze kupendwa na Diamond Platnumz. Akaenda kusema kwamba ni mwendo tu wa kuwafulia nguo kwa kutumia Krisoft, na usichekwe huko mtaani kama shoga yangu aliyeibiwa mume, na ni mwendo wa Krisoft tu yeye, ya kwamba ni kwa shilingi buku tu naipata. Kwa maana yake watu wakasema kwamba ni kijembe kwenda kwa Fahyvanny pamoja, kwa sababu Fahyvanny ndo ameweza kunyang'anywa mwanaume na Kapaula. Sasa baada ya kuwa ujumbe huu jana tuweze kuwaletea wanatugeza na naamini nimeshausikia. Sasa Kalima Story amekuja kuchukua ujumbe ule na kuposti na kwenda kuandika maneno mazito kwenda kwa mwanadada Zari the Boss Lady kuhusiana na ujumbe huu na ujumbe ule kwamba unajua Zari bana akiona nchi nzima tumuongelei, sisi tuko busy na mambo mengine na wala yeye hatrendi kabisa, huwa anatafuta chokochoko ya kuweza kuingia kibongobongo wamuongelee. Kalima Story ameposti screenshot hiyo na kusema kwamba mnajua Zari the Boss Lady akiona hatrendi Tanzania anatafuta chokochoko, akiibiwa inakuhusu nini shoga, mbona hata wewe uliibiwa? Kwamba Kalima Story anaandika vitu vya ovyo, lakini anasema kwamba mnajua Zari the Boss Lady akiona trend Tanzania anatafuta chokochoko, afu kake moja ya kucheka akasema kwamba kama Fahyvanny akiibiwa inakuhusu nini shoga yangu? Mbona hata wewe uliibiwa na ukaimba, akasema kuimba kupokezana. Hapa alikuwa ameandika kwamba mbona hata wewe pia uliibiwa kuimba kupokezana. Baada ya kusema hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana kwa Kalima Story. Huyu anasema kwamba huyu mwanamke anazeeka vibaya, eh? Anazeeka bila akili. Ikiwa Tanasha ni binti yake, basi Fahyma ni mjukuu wake. Atulie yeye, ana miguu kaa ndovu. Hamisa jamani, hapa na Hamisa alimpikua na hiyo kujisikia kote kwa sasa, eti pia linatupa ndongo kwa mtoto rika ya mjukuu wake, aende akabishane na mama Dangote ndo rika lake. Huyu jamaa na makasiriko, anaitwa Antinasibu Junior Kenya. Kwa maana yake hapa ni shabiki wa Tanasha Donna Oketch kutoka nchini Kenya. Baada ya Kalima Story kusema hivyo, huyu anasema kwamba linazeeka bila akili. Ikiwa Tanasha ni binti yake, basi Fahyma ni mjukuu wake, atulie yeye na miguu kaa ndovu. Hamisa alimpiku na hiyo kujisikia kote. Sasa eti pia anatupa dongo kwa mtoto rika ya mjukuu wake, aende akabishane na mama Dangote ndo rika lake. Wanasema kwamba kopo la choo na kusengenya. Wanasema kwamba mama wa miaka 50, yani anawaza mambo ya ajabu ajabu, anawaza mambo ya Paulo na Fahyvanny kama watu na mzi yake hapa Zari. Wanasema kwamba yeye mbona aliibiwa mwanaume na akaenda kulia BBC kuimba kupokezana, atulie, kaona haongelewi Tanzania, ameamua kutafuta ili aweze kutrend. Wanasema kwamba yeye kasahau Hamisa aliyompa Muhao akaenda kujiriza kwenye media, mpuuzi huyo, si bora Fahyma akanyamaza zake, bibi mzima mambo ya kipuuzi. Wanasema kwamba Antinasibu Junior Kenya huyo akasema kwamba Antinasibu Junior, umbwa wewe, hata unafikiria unafurahisha Insta kuita Zari ni lizee, wewe ndio mzee. Mbona huyo Tanasha Donna ni beautiful and young lakini aliachwa. Zari moved on. Huyo beautiful and young anategea kurudi kwa Mondi lakini wapi? Akikuja kwa Mondi hakujua Mondi amezaa na Zari, huyo mwenye anaita kizee. Zari hata muongeaje, Zari atazidi kupewa, Zari atazidi kupendwa. Zari was not a god. Wameandika vitu vya ajabu sana, lakini huyu hapa anamjibu yule aliyesema kwamba Zari the Boss Lady ni bibi kizee na anazeeka bila akili. Kama Tanasha ni mtoto wake, basi Fahyma ni mjukuu wake, inabidi amheshimu kwa sababu anaanza kubishana watu, anatafuta kika watoto wadogo, inabidi akae kutulia. Huyu anasema kwamba hata afadhali mwenzake aliibiwa, yeye alizaliwa juu yake na akaenda BBC kulia, kwamba bora hata Fahyvanny kaibiwa mwanamke mwanaume, lakini yeye Zari the Boss Lady aliibiwa mwanaume na mwanaume akazaa na mwanamke mwingine ambaye ni Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba halafu umri wake na huyo Fahyma mbona hata haviendani kabisa, mtu mzima akili kisheti. Wanasema kwamba Fahyma hajaenda BBC kulia, lakini wewe uenda mpaka BBC kulia, unatafuta kiki Tanzania. Unasema kwamba Fahyma so huyu bibi naye tabu jamani. Anasema kwamba anataka kutrendi maana tushamsahau Tanzania, hatuna time naye tena. Wanasema kwamba kichambo chenyewe kimezizima kama makabulisi ya nini nini, watu wana mambo. Anamchamba mtu wa lika sawa na mwanae, maisha yanaenda kasi sana jamani. Sasa Zari mtoto mdogo kama huyu amekosea nini Fahyvanny kwanza nawe kumchamba? Wanasema kwamba huyu mama kwani huwa mchokozi kiivo kumbe, yani anatamani angekuwa Bongo kupokea ile container ya Rolls Royce ya ambayo amenunua Diamond Platnumz ili aweze kupata kiki, lakini ndio hivyo, ndio maana ameamua kutafuta engo nyingine ya kutafuta kiki ili aweze kuongelewa. Sasa namuongelea Fahyvanny ambaye ni mtoto mdogo. Anasema kwamba hivi kasau alivyoenda kulia BBC, alafu anaanza kusema, anaanza kumcheka Fahyvanny kuachwa. Anasema kwamba huyu mtu mzima kisheti kiukweli. Anasema kwamba wewe nawe hayakuhusu. Wanasema kwamba ana miaka 40 ya Zari, anajikubali na hajawahi kukata tamaa. Hongera Zari, mnampunguzia. Anasema hiki huyu bibi bana jamani. Wanasema kwamba unajua Carrymastory uiache mimi nifanye kazi, mimi sitaki ujue, unanichekesha sana mpaka basi, kwamba ana force kutrendi Tanzania sio. Huyu mwingine anasema kwamba tumuulize yeye wakati anaachwa na Diamond na anaenda na Mondi anaenda kwa Hamisa, hizo sabuni zilikuwa alikuwa hazioni, kwa nini aliachwa? Huyu anasema kwamba anapenda kiki huyu mwanamke, du hadi kero. Wanasema kwamba barozi huyo jamani. Wanasema kwamba habari za okay. Wanasema kwamba hakuna cha peke yako, ni mwendo wa kupokezana tu. Anasema kwamba kumbe Zari ni mchokozi hivi jamani. Du haya bana, anapenda kuongelewa. Anasema kwamba yeye pia alinyoshwa na Hamisa, amesahau akaenda mpaka BBC kulia. Kwa hiyo amwache Fahyvanny hata kama kaachwa ni yeye. Wanasema kwamba ila Carrymastory, mbona Fahyma ana picha nzuri tu, imekuwaje jamani? Anasema kwamba habari za, wanasema kwamba pochi nzuri, matangazo. Kwani hapo Zari kataja mtu jamani, mbona nyie mnashoboka? Wewe una maoni gani? Weka comment yako na mimi nitapita nao. Na kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.